Tuna Samia Motocross Championship pale viwanja vya Lakilaki Kisongo pale. Tumeandaa mashindano na tumeapa heshima ya jina la Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunataka tukukuze huu mchezo uwe miongoni mwa michezo inayotengeneza ajira na kuwatoa vijana kwenye makundi mabaya, na hatimaye siku moja tutapeperusha bendera yetu kwenye mataifa katika michezo hii. Maandalizi yake yanaenda vizuri, na kwa taarifa nilizopewa tutakuwa na kategori tatu. Kategori ya kwanza ni ya wale expert, na haitaishia tu kwa watu wa Arusha. Nimeambiwa tayari kuna baadhi ya mikoa mingine wako njiani wanakuja kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam, kutoka Iringa, ambao wao watakuwa kwenye kategori ya expert. Sasa hizo ni pikipiki zenye CC kubwa kuanzia 450 na kuendelea. Lakini kuna kategori ya pili na kuna kategori ya tatu ya watoto ambao nao wako kwenye mashindano hayo. Tumekubaliana zawadi ya mshindi wa overall itakuwa ni milioni 10, mshindi wa tatu ni milioni 5 na mshindi wa pili itakuwa ni milioni 7. Kwa hiyo 10, 7, 5. Na wengine sasa wana zawadi zao tofauti tofauti. Tumeutengeneza tayari uwanja na utakuwa ni uwanja wa pili kwa kuwa uwanja bora wa mashindano hayo kwa Afrika Mashariki. Na tumeongeza vikwazo kwa maana ya kuwa na matuta makubwa, tumeongeza kona, tumeongeza upana ili at least wanaweza wakaingia kadhaa kwa wakati mmoja. Lakini pia kuna magari mengine ambayo ni ya matairi manne na mashindano mengine ambayo anaweza akatumia kwenye ule uwanja. Kwa hiyo ningetamani sana makamanda, jeshi la polisi, uhamiaji, TAKUKURU, jeshi la wananchi, fire na watu wa fire nafikiri nimeshapewa taarifa ya kwamba na nyinyi mtakuwepo pamoja na vifaa vyetu. Lakini pia tutakuwa na helicopter kwa ajili ya rescue team ili kumonitor anayekimbia, na kama kuna jambo la dharura anaweza akaenda akaokolewa akakimbizwa hospitali haraka zaidi kama na KCMC ni wapi. Lakini wengi pia wana zile tools, wana element zile ngumu, wana nilikuwa sijui hata mavazi yao, hata vile viatu sio chini ya milioni 15. Kwa hiyo ni michezo fulani ambayo uko duniani kwa kweli inawaingizia pesa nyingi watu na inawapa heshima kubwa katika jamii yao. Kwa hiyo tunaanza huu mchezo wa kwanza, alafu baadaye tutatengeneza ratiba kila mwaka, tutajua mchezo wetu unachezwa lini, alafu tutakuwa ni mchezo wa kimataifa. Maana yake ndio maana tumesema hatuwezi kuanza na jina la mtu mwingine. Tutaka tuanze na Tanzanite Motocross, lakini baadaye akasema kwa sababu mama yetu ametufanyia kazi kubwa na watalii ni wengi. Nilikuwa naambiwa tu hapa kuna baadhi ya Waisraeli karibia 19 walikuwa wanahangaika na logistics ya kufika ili washiriki kwenye au mashindano, ambao wao huwa wana pikipiki ziko hapa hapa Tanzania. Kuna Mtanzania mwenzetu ambaye kazi yake kukodisha tu pikipiki. Kwa wao wakitoka nchini kwao wanakuja wanaendesha pikipiki. Sasa wanatamani nao washiriki kwenye haya mashindano yetu. Kwa hiyo tukijipanga vizuri huko mbele ya safari, maana yake itakuwa ni mchezo mmoja mkubwa unaweza kuattract watu wengi zaidi. Kwa naomba kupitia fursa hii kuwaomba muwepo, tuatie moyo vijana wetu, tuwasapoti, na kwa sababu ni Jumapili wataanza kuanzia asubuhi kwa sababu raundi ziko nyingi, lakini ufunguzi rasmi tunafanya saa 8 kamili ili mpaka saa 11 tuweze kumaliza kabla ya jua halijazama.